Shukuru kwanza kwa sababu ya mafundisho ya asubuhi. Asante mama kwa sababu ya kutuamsha. Neno linasema tusilale usingizi, sababu hata walevi pia wanalala usiku. Bwana asifiwe sana. Neno limetuambia tuwe watakatifu, wamama watakatifu, wamama wa Yesu. Na Warumi imetuma watakatifu mia wamama ambao wanafuata amri, wamama wazuri ambao wanaenenda na neno la Bwana. Warumi imesema mumesalamika. Bwana asifiwe. Kama jina lako limetajwa huko na baraka, mimi langu limetajwa. Ukisoma mstari wa 7 wanasema enda salamia Andereko na Yunia. Bwana asifiwe sana. Eunice ni jina la Kizungu, lakini Yunia ni Kiswahili. Kwa hivyo najivunia sana kwa sababu nimesalamika. Bwana asifiwe. Kwamba ukifanya mambo mazuri Mungu atatuma watakatifu kukusalamia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo jitahidi ufanye mambo mazuri jinsi andiko limesema, usilale. Tuombe bila kukoma. Majina yetu yatakumbukwa na watakatifu watatusalamia. Hata kama tutakuwa tumeenda, watatumwa kutusalamia. Mwami afu wachahema siga bilozi wanyola bilozi biliyo. Mtu kama amekufa mpendwa sana. Obonane bila nimekumbuka wakati nimesalamika hapo. Biblia akabili chauheselia fulani, chauheselia fulani. Kumbe watakatifu pia wanatumwa kusalamika. Kwa hivyo mbarikiwe kwa sababu ya neno la siku ya leo, na mtasalamika ikiwa mtatenda mambo makubwa. Ni wakati wa mtumishi wa Mungu. Tusimame. Mama mshauri na kukabidhi.
Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Oh, Jehova Nisi, Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Nisi, Jehova Nisi, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakupenda, tunakupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Tunakupenda, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe.
Baba, asante mara tena. Tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa upendo wako, tunakushukuru kwa uwepo wako, tunakushukuru kwa neno lako, tunakushukuru kwa uzima ambao Bwana umetupa. Tunakushukuru kwa damu yako ambayo inanena mema juu yetu. Tunakushukuru kwa agano lako ambalo lanena mema kwetu. Katika jina la Yesu, Baba, naita uwepo wako mahali hapa. Roho wako akashuke na kuhudumia watu wako, ukawafungue mizigo mizito. Wengine wana wagonjwa, wengine wamefiwa, wengine wanapitia hali ngumu. Wote na wainua mikononi mwako, kwamba wewe uliye Mungu unayembeba, unayemlipa, unayemtetea, unayesaidia upendavyo. Baba, saidia watu wako. Baba, fungua vifungo, yeyusha yaliyo magumu katika mioyo ya watu wako, yawe rahisi kwa utukufu wa jina lako. Nitumie Bwana jinsi upendavyo. Asante kwa neno lako, kwa sababu wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. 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 Tunaweza tuka nafasi zetu katika jina la Yesu.
Sikukuu, sikukuu ya kukiri Mwokozi.
Amen. Salamia jirani yako ambaye amekaa karibu nawe. Karibisha katika ibada. Karibisha tu ambaye amekaa karibu. Amen. Basi nachukua nafasi hii pia kumshukuru Bwana na kulitukuza jina lake, kuliinua jina lake. Amekuwa mwema, ametutunza kama familia, tuko wazima kama familia. Yesu ni Bwana. Haleluya. Yesu ni Bwana. Ya, katika maisha yako sijui nani ndiye Bwana kwako. Mimi Yesu ni Bwana. I don't know yours. Because we have so many gods and so many things that we adore than our living God. And as a result, that's how we open doors for attack in our lives. So ni vizuri umfanye Mungu awe Bwana, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na maisha yako itakuwa salama. Haijalishi kwamba hutapitia majaribu, majaribu yako na majaribu yako kutufunza maisha. Kuna hali lazima upitie, ukipitia unaweza kusimama katika imani. Praise God. Magonjwa yako ili ujue kwamba Yesu anaponya. Wachawi wako ili ujue kwamba Mungu ako juu ya wachawi. Usipopitia hayo, then you have nothing to confess, you have nothing to testify. Hata sisi ambao tunahubiri haya yote tulipitia yote. Pia sisi tulirogwa tulivyoona rogwa. Pia sisi tulisukumiwa mapepo, majini, hiyo yote tunapita kama mtihani. Kwa shule you cannot teach what you have not passed. You teach, and when promotion comes, you are tested, you are recalled, you are tested, you are given examinations. There is what we call fresher courses, so that they are proof that you are worthy to the task. Same to faith. Same to faith. And Christian, let me tell you, wacha niwaambie Wakristo wenzangu, ikiwa Mungu hakuweza kumpea Yesu shortcut, sahau shortcut. Mungu hakumpea Yesu shortcut. Then sahau wewe kama unatafuta shortcut, hakuna mahali utapata shortcut. Mungu aliruhusu mwanawe apitie yote, akatoka katika mwili wa kiroho akapewa mwili kama wako, ili shetani amjaribu na njaa, kama vile baadhi yenu mnapojaribiwa na njaa mnaanguka katika imani. Akajaribiwa na vitu vya ulimwengu huu, kama baadhi yenu mnapojaribiwa mnaanguka. Akajaribiwa na shetani mwenyewe. Wewe unapojaribiwa kajaribu kadogo, umesharuka, umeruka, umeruka, umeruka. Today, write in capital letters that if God did not allow Jesus to get the name above all names on a silver plate, then forget any shortcut from God. Trials come to bring us closer to God. Majaribu yanakuja ili yatusongeze karibu na Mungu, yanakuja ili tupate kuinuliwa katika imani. Lakini Mkristo wa leo akijaribiwa, kajaribu kadogo hivi, ameruka, ameruka, amelalamika, amelalamika, amelalamika. The Bible says, Mungu akamuuliza Shetani, umenioneako mtu wangu? Have you seen my servant Job? God himself asking Satan, umemuona? Akasema nimemuona.
Senior prophet. Senior prophet alienda na moto, lakini alijaribiwa. Alijaribiwa. Yakobo, tunaomba Mungu wa Yakobo, lakini pia alijaribiwa. Hawezi ukaita Mungu bila kutaja Yakobo. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Haya majina matatu, you can't separate them. But all of them were tested. Ambia jirani yako, you must be tested. Again, again. If you don't want to be tested, then be satisfied to be where you are. Mimi sikuamka asubuhi na kuwa askofu, hapana. Sikuamka asubuhi na kuwa nabii, hapana. Tulijaribiwa. Tulijaribiwa. Tuliwekwa class ya manabii, na kama kuna klasi ngumu ni hiyo. Wengi wanataka tu wawe manabii, sawa, but hiyo klasi ni ngumu. Wanasema umeona dawa, ndio itoe. Si umesema umeona dawa hapa na ndio umeingia leo. Go and bring it. Lazima utoe. Yes. Umeona nyoka, enda toa hiyo nyungu. Enda shika hiyo nyoka. Testing. Testing. Watu wanataka kuinuliwa bila testing. Wanataka kuinuliwa through corruption. God, there is no corruption in heaven. Tell your neighbor, there is no corruption in heaven. Kwa sauti. There is no partiality in heaven. Hakuna upendeleo mbinguni. Kwa sababu Mungu angekuwa na upendeleo, angependelea mwanawe. Lakini Biblia inaniambia kwamba Yesu alilia. He cried. Yesu pia alipopigwa alisikia uchungu. Alipodungwa alisikia uchungu. Alipigwa mijeledi. Biblia inasema alipigwa viboko 39 na zimewekwa mabolti. That is the Son of God. He is being beaten when God is watching. He says, yes, Peter. He has the name above all names.
Amen. Amen.
The name above all names. Hakupata on silver plate. Hakupata on silver plate. Viboko 39. Mwenye alipigwa viboko 39 mtume ni Mtume Paulo. Paulo anasema pia mimi nilipigwa 39. Nikawekwa gerezani. Lakini wewe unataka kukaa kanisani. You have 10 pastors, you have 10 of you. Hey. Ati kwa sababu no. Just pass. That paper belongs to you. Ambia jirani, hilo jaribu ni lako. Wakorintho anasema Bwana hataruhusu jaribu lije linaloshinda kiwango chako. God will not allow that to happen. God will not. Kila mtu ana pepa yake hapa, ana pepa yake. Kuna mtu ako class 2, kuna mtu ako class 3, kuna mtu ako class 7, kuna mtu ako form 2, kuna mtu ako form 4, kuna mtu ako na degree, kuna mtu ako anaelekea masters. Spiritual. Spiritual. So wanakupea mtihani yako unaruka hutaki, lakini unataka kupona. Unaruka lakini unataka muujiza. Mungu anakupima. Unaweza kushika pesa ngapi na ukabaki stable. Wanaume wangapi hapa akipewa 1 million, 2 million anapotea kanisani? 2 million tu ingia kwa account anakuwa busy. Na anaanza kuongea Kizungu. Na ni mweusi tu wa Afrika from Sri Lanka hapa chini. Kama wapi huku Mwanda huku. Hapa Mwala hapa. Aki tena anaongea Yako unajua amepata milioni. Ambia jirani yako, Mungu hawezi ruhusu jaribu lililo zaidi yako. Nashukuru sana kwa ajili ya neno la siku ya leo, kwamba uwe mwerevu kwa mambo mazuri, uwe mjinga kwa mambo mabaya. That's God talking. Uwe mwerevu kwa mambo mazuri, uwe mpumbavu kwa mambo mabaya. Clear. Piga mhubiri makofi. So majaribu haikuji kukutoa kwa Mungu, majaribu inakuja ikusongeze umjue Mungu vyema, umjue vizuri. Yes. Yes. So mitihani yenye mimi napewa nyinyi hamwezi pewa. Hamwezi pewa. Because Mungu anajua mimi kiwango changu. Mtihani mimi napewa, mchungaji mimi hawezi pewa. Because itampita. Mimi napigana madhabahu ya kitaifa. Yes. Na anajua nikienda Uganda naweza kuvunja hiyo madhabahu. Wewe huwezi kwenda uombe Uganda kama tu kwako area yako inakushinda. Huwezi enda Uganda. Hata ya Bungoma peke yako huwezi. Mimi napoongea katika press, hao waandishi wanaponitafuta wanajua ninaweza ongea kwa taifa, naweza ongea kwa county. They are sure. Wakati mwingine niko supermarket unasikia mtu anakusalamia, anasema, "Man of God, you talked well." Na wewe ni nani? Natoka Chesikaki. Hey, Chesikaki pia unanijua. Bwana asifiwe sana. Na wewe hata bibi yako kwa nyumba huwezi kuongea na yeye. Anakushinda kuongelesha bibi yako. Mwingine hata unasikia ati mtoto yake anashindwa kumuongelesha. Hey! Hapo unashangaa. Haleluya. Anatafuta dawa ya kukaa na bibi na kukaa na Bwana. Mafunzo mazuri. So kila mtu ana mtihani wa maisha yake kulingana na kiwango ambacho Bwana anampeleka. Sasa jirani yako, Bwana anakupeleka wapi? Na huwa unatamani nini maishani? Basi kile unachotamani kina mtihani. You admire to become a prophet. Sure, it's a task. You admire to be a pastor. It's a task. Wachungaji hawa sometimes wanatamani kupanda hii madhabahu. It's a task. Haleluya. Ambia jirani, Yesu kupewa jina lipitalo majina yote. Yesu akasema nimekabidhiwa, Mathayo 11:25, nimekabidhiwa vyote na Baba juu na chini. Haikukuja kwa urahisi. Nimekabidhiwa vyote juu na chini. Haikukuja kwa urahisi. Ilikuja na gharama. Wewe hautaki gharama. Kuna wimbo mwingine is a secular music. Nasema unatamani kujenga ghorofa, unatamani ndege na hata kanyumba kadogo pekee hauwezi. It's a secular nation. Just a secular nation. Sijui naimbaga namna gani? Wafurahia unaweza ijua. Nipa milioni 10, nina maono ya hiyo pesa. Hata akinipa milioni 100, nina hiyo maono. Tena haiwezi ni shake popote. Haiwezi shake popote. Kuna siku, kuna wakati nilikaa na pesa mingi sana kwa hiyo ofisi na hakuna mtu alijua pesa hiyo. Niko tu. Na niko kawaida tu. Niko kawaida tu. Bwana asifiwe. So Kristo, mbona unateseka? Umekataa mtihani wako na unataka promotion. Unataka promotion.
Msiruhusu watoto wenu wakule hizo chakula. Hivyo ndivyo hatima zinahamishwa, destiny zinahamishwa. Wanapigania hatima, ati wanatoa sadaka. Kuna sadaka nyingine wanasema ni sadaka ya kuchinja. Wewe miaka yako yote umewahi sadaka ya kuchinja kwa Mungu wako? Lakini unataka ubarikiwe, unataka uinuliwe. Praise God. Praise God again. So everybody has his own paperwork. Everybody. Kila mtu ana kiwango cha majaribu yake. Na Biblia inasema majaribu yaja kufanya nini? Majaribu yaja kufanya nini? Majaribu yaja kufanya nini? Shift kutoka hapa, enda pale, enda pale, enda pale, enda pale. And remember this one. Kumbuka hili na ukumbuke vizuri sana mpendwa, mahali ulipo. Ni corruption ya siku hizi. Ati wameleta haki, ati hawataki kupima mtoto kama amepita, ati wanamficha, ati wanaandika tu you are very improved. Very what? Wanasema nini? Upuzi kabisa. Upuzi kabisa. Kala mnaandikanga nini? This all is all about corruption. Yaani ni ujinga tu. Saa hii masomo ya saa hii hata sijielewi mimi. Let us repeat and improve on your English. Tumia vizuri msamiati. Sasa hivi wanakuombeleza tu mtoto ati wamwandikie sijui very what. Nonsense. Hata Mungu mwenyewe anataka mwenye bidii, mpumbavu hamtaki. Unapita mtu, andikia mtu you are stupid. Yes. Na hakuna shortcut. Repeat. Until wakati mwingine unasoma na mzee kwa darasa. Yes. Mpaka mzazi anaenda kuona principal ama headmaster ama kuwa seino kakulile mwalimu nosima. Niyo mulosi mu class murusiemo busaka chat acheke sichara. Yes, things were not easy. This education I am against. Ati kusema ati everybody must transit. Transit where? And for what purpose? You are destroying this person. That is a fact. Hakuna kiboko. Haki gani? Kama Mungu mwenyewe anatwanga watu, naona watu wanakufa ni kiboko ya Mungu. Sasa wewe hutaki kutwanga, utampeleka mtu wapi? Haleluya. Mtu mjinga andikiwe tu you are stupid. Yes. Stupid. Simple as that. Na hiyo stupidness inafanya mtoto anakasirika. Anasikia wivu. Mimi ndio stupid. Wanakusimamisha kwa parade. Wanakusimamisha kwa parade. Wanasoma wa mwisho, wanasoma wa kwanza wanamzawadi. Wa mwisho pia wanamsimamisha. Na sisi tulisoma shule ambayo ukiongea Kibukusu, Kiswahili unavalishwa mu disc. So there is, and they force you to speak English, whether you like it or not. If you cannot speak, then keep quiet the whole day. Watu wakisema wanasema yes. Na walitusaidia. This society we are bringing up with this shortcut, hakuna mahali tunawapeleka. Hakuna. Nyinyi ambao umebarikiwa kidogo, tuna mengi kwa nyumba, hatutaki mtoto wako afanye chochote. Hakuna mahali unampeleka, unamroga. Funza mtoto wako, leo ni siku ya mama. Mama, funza mtoto wako kupika ugali. Fundisha mtoto wako kupika chakula. Mfunze. Wacha hii kizungu ya kuambia to my daughter. You know my daughter is in university and she's too busy. Nonsense, Kama unataka kabiramo ta. Hata awe graduate. Hata awe graduate. Atahitaji kupika ugali. Testi ya wamama wa kwanza miaka ya kina mama huyu mshauri. Mama kanisa, mama to sijui. Ofuka busuma bwe bulo. Yes, nulikela. So, kila nituambie vile mnaandikia watoto na moja ni kwa darasa.
Bwana asifiwe.
Nonsense, hii education hii hapana. Kule kabisa.
Bwana asifiwe tena. Saa hii kuna levels 4. 4. Yule amepata 4, mwenye amepata zaidi anaandikiwa exceeding expectation.
Exceeding expectation. Sasa unajua exceeding expectations hata kwa mtoto wa mianga hiyo maneno peke yake haelewi nini. The things was. Haelewi hiyo ni nini? The simple thing mtu aandikiwe 80 over 100. Simple thing. Simple. Andikiwa tu umepata 20 over 100. Ujulikane wewe ni mshenzi. Yes.
Kwa hivyo ataandikiwa EE, exceeding expectation.
Ataandikiwa E, E. Look at that. Next.
Yule wa katikati ataandikiwa meeting expectations.
Meeting expectations. Sasa kwa mtoto wa wapi? Inaitwa wapi huko area? Kwa Busiro huko ndani. Anaelewa mimi nimemeet nani? This is rubbish. Hallelujah.
Alafu yule amepata chini kufuata ile ya katikati level 2 ataandikiwa approaching expectations.
Approaching expectations.
Alafu wa mwisho atapewa 1, ataandikiwa below expectations.
Below expectations.
Lakini uruhusiwi kumpea 0. Hata kama mtoto hajapata chochote lazima umpatie moja.
Unaona hiyo? This is corruption of the highest order.
Kwa hivyo imekuwa ikichanganya wazazi wengi, wamekuwa wakilalamika sababu watoto wengine ni wajanja. Mtoto amepata 1 na umemwekea tick below expectation, mzazi anafikiria ako number 1. Kumbe huyo ndio mwisho. Alafu ule mwenye ameandikiwa EE, mzazi anafikiria pengine mtoto wake hajafanya vizuri.
Hata mimi ni mmoja wao. What is EE? Na mimi mtoto anakujanga shule. Hiyo lazima napiga simu.
Hata
Papa, hii wakati wetu ulikuwa hujapata kitu chochote.
Yes, that is it.
kwa hivyo kwa shule chenye sisi tumefanya, tumekuja na app ya Zeraki Analytics, ile inaweka percentages.
Yes.
Kwa hivyo sasa wazazi wamependa in junior, tunawatumia tu marks kwa mtandao, kwa WhatsApp groups, na ina analyze percentages. Wanataka hivyo. Barikiwe.
Na hiyo ndio tunataka. Wangapi wanakubaliana? Mimi nataka huyu kijana anaitwa Barak, wamwandikie tu 50 over 100 or 20 or 80. Mambo ya EE ya disturbing my head. Nono mzazi mulala wacha high school nomwandikila EE. Surely wale nomundi nomitabu. Andi nono kebakho E mwana seniyo bele kubusiembe. Hata bali niyo namba 1. Amupa baba mtoto amepita mara kando ndivyo. Ni chikofi. Si kila huyu amejua huyu ameanguka. Hata bali ni bali what? Bali.
Kanisa, Bwana asifiwe. My dear brethren, no corruption with God. No partiality with God. What you expect, it has its own exam. Josefu kwa kuwa prime minister wa Egypt, ilibidi ashikwe, auzwe, apelekwe gerezani. Kwa sababu gani? Mungu alitaka ajue hali zote za mwanadamu. Ndiye akawa the prime minister. He was tested. Musa alitolewa nyumba ya mfalme, akaamua akasema, nitaenda niteseke na watu wangu. Hiyo uamuzi ilikuwa kwanza akuje kwa mtihani, aelewe mateso ya Waisraeli, aelewe utumwa, aelewe kufanyishwa kazi kama punda. Mungu hakusema tu Moses, kuja kuanzia leo anza kuongoza. Never. Kwa hivyo Mkristo yeyote, you waste time. Hii elimu ya kuandikia watoto EE is the corruption of the highest order in the land. Sisi unaandikiwa clearly na mwalimu anakuambia tu uso kwa uso, wewe ndio msieme, you are the last in this class, you are just good for nothing. Na ukifika nyumbani haupewi chakula, unakaribishwa na viboko. Baada ya hiyo unapewa kazi ya kufanya, kama ni kulima shamba wanakupea half an acre ufyeke. Punishment hiyo inakufunza to be responsible. Tunafunza watu kwa kutokuwajibika. Haleluya! Mama, jua kupika ugali, jua kupikia bwana yako nini? Ugali. Bwana wekea maidi ugali, jua kupikia bwana yako ugali. Mama, jua kupikia bwana yako mboga vizuri. Mama, wamesema kitanda kiwe safi, jua kutengeneza kitanda. Mama, jua kuwa msafi. Hauhitaji dawa ingine kutunza bwana yako kwa nyumba yako. Jua tu usafi wa nyumba yako, kupika chakula na kuongea sauti mzuri. That's why Bwana alipea mama sauti nyororo, hakumpea sauti ya mwanaume. The moment utaongea kama mwanaume, he will leave. That's why God has given you a soft voice. Karibu sana. Sasa unataka kutoa sauti na huyu anafikiria ametoka kwa sauti nje. Si atatoroka? God gave women a soft voice to balance the house. Hallelujah. Sauti hiyo. Kuna mtu alioa, niliuliza mwingine, ulioa msichana kwa nini? Sauti yake ilinipendeza. Mtu anamuuliza katika session ya guiding and counseling. Sauti tu na akishindwa kupika. Wewe umependaka tu sauti. Baba anakuambia huyu sauti yake tu akiongea nasikia mzuri kweli. Women, starting with your voice is your weapon upon your husband. Just starting from your voice. Hey. Makosa imetendeka, lakini bwanako anapofika unamwambia mzahurumbe. Some munwata. Mzahurumbe. Esa usa nyororo yenyewe. Kwani unataka kupesi mwana mlezeka la uri kweli? Sure, atakupiga.
Wamama, Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Kuanzia kwa sauti ni silaha ya mwanamke. Kuanzia kwa sauti is a weapon. Esauti kila sawa wekhala warekeresia. Lakini unapoanza hii nyumba hakuna sukari, hii nyumba hakuna unga ya kukula, hata mboga iliisha jana. Ay, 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 ay. Huyu mtoto atatoroka kweli, atatoka mbio. So mwanamke amepewa silaha nyingi za kutumia kwa mwanaume. Leo nisikia mama, nashukuru tu, nashukuru kwa sababu mhubiri amehubiri, tulikuwa hapa kesha. Bwana asifiwe kanisa. Sauti tu ni weapon. Usafi weapon. Vile unavaa weapon. Vile unavaa ni weapon. Vile unaongea ni weapon. Vile unaleta hiyo chakula kwa meza ni weapon. Unaleta chakula umepika ugali imekawanyika tu. Hapana. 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 Ese namanya kuka bintu kakolanga sana. Batekalanga kusumba niyo bakola sawa bali babura sawa bali mayi kwerusisyakho namwe kijana ametairi. Ndiye anapikiwa ugali sema sema yes. Lakini unapikia mtu timamu ugali imekazi. Sure, hawezi kaa hapo na wewe. Lazima umyushile omusakhulu obusuma. Chinyenya habasukuma sorasa kusahani mpaka chana ne chile chile lecheiwa. Ah, khoyilila na. Napeleka nani mboga inalelecha? Leo ni siku ya nani? Ya mama. Siku ya mama. Siku ya wamama, kuku unapochinja wanakuambia hii ni sehemu ya mume wako. Lazima ujue sehemu ya mwanaume wako. Na iko na maana. Kama hamjui, iko na maana. I normally tell mama mshauri washauri. Nawaambia. Usije mume wako zile na mwili kosa. Hata bakeni bakaba munjuswa mume wako apewe sehemu yake. Nisimpige makofi. Basi sisi watu wa hapa. You must know the part that belongs to your husband. Your husband is not your pastor, is not a pastor, is not a bishop. Nyinyi ndio mnafanya watu wanachukia wachungaji. Mtu anapea kuku mchungaji yote na anapea mume wake shingo, anapea mume wake mguu na bora ni mwenye mwili. Hapana, hata kama ni mimi, mume wako apewe sehemu yake ya heshima. Sahani mzuri ni ya mume wako, sio ya mgeni. Kuna mwingine mpaka mgeni atakuja ndio vitu vitolewe, mpaka na mzee yake kanywele mchai mpaka siapa kama sasa balikana singombe sasa ile sura mjinga wewe. Mume wako ndiye anakulia kwa sahani smart tena mzuri kutoka kwa kabati. Hata kuna mwingine godoro ati alinunua godoro ya wageni na mwenyewe analala chini. Mtu kuno wageni banderera mukana. Kwani kumuto kumulayi nani yakona. So.
Na nuloka ino kweli. Akona kubintu yeta kukabla chisuka chino che bake. Bandera mukanda bali hii usiguze. Ni marafiki zangu waliniletea. Suka mzuri ni ya mzee. Godoro mzuri ni ya mzee na wewe mwenyewe. Wageni watafutiwe yao. Haleluya. Amen. Wamama, Bwana asifiwe. Amen. Mungu alikupea silaha kwa mwanamke kuanzia kwa nini? Kwa sauti. Kuanzia tu kwa sauti. Unaongelesha mume wako na sauti gani? Aibu, hawezi aibu. Basi akulubenga mu. Naona la chai basi. Yes, because hawezi kuishi na mwanaume mwenzake. Unauliza chai mara kwa aibu. Eh? Esukari mwenye unaomba mota. Ah! Ataitanga mtoto kwa gate. Chukua hii peleka mama yako because ameongeleshwa na mwanaume mwenza. Alafu pikipiki kembe kwa barabara na alanga mwana kuja. Chukua hii pia peleka tusukari hakuna. That's the truth. Ganina hupikipiki atarudi saa ngapi? Saa 5. Mimi nimefanya guiding and counseling, mtu ananiambia ninalewa kwa sababu sauti ya huyu mama mimi siwezi. Baba siwezi. Sasa afadhali nikunywe, nikuje nilale aongee, naweza nikone. Si kila senyalata, siwezi sikia hii sauti. Mdomo. Bwana asifiwe mama. Bwana asifiwe. Sauti. Mungu alimuumba mwanamke na sauti. Sauti nyororo, sauti ya unyenyekevu. That's why sauti yako na sauti ya mwanaume haziwezi fanana. Haziwezi. And through your voice you can bring down that quarrels in the house in a soft way. Kwa sababu ya sauti yako. Unaona kama kwa kama hii. You apologize. Musa kama kwa unaona kabisa. Unamala. Lakini haloma ne wanono nina oeja kako ka 2023 ka 2020 ukarea. That's the biggest mistake you may do. You una ay. Hapana. Hapana. Wamama, Bwana asifiwe. Ukweli ama si ukweli? Ukweli. So mna sauti ni sauti, ni silaha yako. Sauti ni silaha. Chakula yako ni silaha. Unapovaa ni silaha. Sasa wewe niambie saa hii, ndio ujue saa hii kweli dunia vitu imeharibika. Mwanaume ndiye alitengeneza jeans, sio mwanamke. Sio mwanamke. Na lazima uulize mume wako, ukiona anakuambia mwanamke vaa jeans, umuulize uliona hii jeans kwa nani? Yes, kuna source aliona. Anakuambia tu from today nataka uvae jeans na ikushike. Muulize uliona wapi? Sasa wamama wamefanya jeans zilipanda. Zilipanda. Hata sasa ukisema jeans mwanaume sana. Waliharibu baba. Wanaume nguo yako anakuwekea maua hapa. Wanaweka maua, nguo ya maua. Mwanamke anapoenda kuoleka siku ya kwanza anashikanga maua kwa mkono. Maana yake ni kwamba wewe ni maua kwa macho ya huyu mwanaume. Hata kusanga sasa kama kwa muulize kwa nini.
Maua. Hakuna harusi bila maua. Maana yake wewe utakuwa nini? Maua katika hiyo boma. Wao wanaenda kuchukua jeans, wanakata hapa bila tatu tatu. Tatu tatu tatu. Sasa jeans mzuri wameweka kisu wanaikata sasa. Because of women. Total rebellion. Tuseme watu wanakufa. Majanga yamezidi kwa sababu gani? Mungu anapoangalia wanadamu anaona kitu kingine hata haelewi ni ya wapi. He doesn't understand. Bwana asifiwe kanisa. Kwa mama umepewa nguo smart. Hizi nguo na zinatoka kila siku. Mimi sasa kusema hii suti kwa sababu niko kwa madhabahu. Ati mwanaume anaweza vaa suti hata miaka 20. Lakini mwanamke hawezi. Si ni kweli? Sasa nani anawapeleka kwa jeans? Unafahamu kisirisiri huko nyumbani. Nani alikupeleka kwa jeans na kuuliza wewe? Uko na mwanaume wako na umevaa jeans. Nani alikufunza hiyo? Ulijifunza kwa nani? Wakati ukiwa na mwanaume wako, mtakalo mpendeze, utembee, ukifika wapi, akifurahi, mnaenda Nairobi. Na umevaa jeans. Shetani. Kama kuna watu shetani, yani wanaishi na shetani 80% ni wamama. 80% of today's women, you can see Satan inside. Yes. Ukitaka kujua shetani ametoka kaburini jana, enda kwa baa, utamuona mwanamke vile anajifanya. Haleluya. Wazee hawa sisi hatuna maneno. Wafu, shida ile kweli. Na nyinyi mpende wake zenu na muwe waaminifu. Dawa ya mwanamume kwa pesa yako kufanikiwa ni wakati unakuwa mwaminifu kwa mke wako. Pesa yako inabarikiwa, kile unagusa kinaenda mbele. Dawa ya mwanaume. Dawa ya mwanaume, wakati unapenda mke wako, asubuhi anakuambia utembee salama, lazima utapata. Lazima utapata mwanaume. Dawa yako yenye unatafuta kwa mwanamke ni wakati anasema tu, mzee, utembee salama, siku iwe nzuri. Lakini unaacha mtu hamjapatana, una expect utapata wapi? Kuna. Just be faithful to your wife. Tell her what you want to do in life. Give her your visions. Let her understand you. Maombi ya mwanamke kwako ni silaha kubwa sana mwanaume. Silaha kubwa sana. Silaha kubwa. Ocha sababu mosi lekula. Chenye unataka wanakupatia. Lakini umepiga yeye, umegombanisha yeye, umemeacha bila chochote na unaenda. Forget. Mwenye anakuombea wa kwanza ni mke wako. Wanaume mnasikia? Hey. Miradi mikubwa, ambia mama yako, ambia mke wako, niko na hii milioni. Si ataiona kwa karatasi akiosha nguo. Kumbe mtu alikuwa na 1 million. Kuna wanaume anachukua loan karibu inaisha, anachanganyikiwa mpaka wanapata makaratasi ya withdrawal. Sasa ndio huyo mbio kwa ofisi. Baba, nimeshtuka. Nimepata payslip ya mzee wangu. Analipia loan ya 5 million. Baba, niangalie tu vile niko. Niangalie tu kweli baba. Sasa mimi niangalie wewe namna gani? Si ni majaribu. Na kwa sababu mimi mtumishi, unajua sasa mimi kila mali kwa mama nguo zenu ni silaha. Hapana vaa nguo yoyote mbele ya mume wako. Hapana vaa nguo yoyote mbele za mume wako.
Lazima ujue kala ambayo mume wako anapenda, kwa sababu kuna kala utavaa na ifukuze. Lazima ujue perfume ya bwana yako anapenda. Yes, jua nguo yenye anapenda, kala yake, chakula chenye anapenda, mafuta yenye anapenda. Do you know mtu anafuata mtu kusema mafuta? Kama franka mirasa na nusai, utaona hapa maneno ya dunia. Mafuta, mafuta tu. Na ndio sababu mafuta kila siku wanaitengeneza, kila siku. Mimi wanakuta vijana kwa street hapo, ati hii ni kutoka yenye wanapenda sana. Inatoka wapi? Za wapi? Pemba. Unasikia mama kanisa anasema Pemba? Ah, Pemba. Zanzibar. Wangapi wanasema Zanzibar? Aya, wangapi wanasema Paris? France. Wangapi wanasema France? Ya nje ni France. Lakini Afrika Zanzibar ina produce the best perfume. Mnasikia? Kahaba khatiti khari lakini mtu anakapenda. Bwana asifiwe kanisa. Familia ambayo imegawanyika hakuna maendeleo. Familia ambayo imegawanyika hata wakiomba maombi yao haijibiwi. Familia ambayo imegawanyika, society haina future. So leo ikiwa siku ya mama, mama lazima ujue hiyo maneno. Na mkiwa na semina yenu mnajifunza zaidi na ninavyofunza. Yes. Hapana valia kijana matanati. Ulinefwara dress naomba na ukenda kuyabaya wasema. Ulifana na fuara li gunia. Mama lazima ujue kama unalima shamba, ujue mavazi ya shamba. Na mazao unajua mzee anataka kurudi, weka mavazi ya kumkaribisha. Hiyo mavazi yenye yanakaribisha mume wako ina determine safari ya kwenda Mombasa. Mavazi ya kumkaribisha. Lakini mzamuka amakukasi kola ngoamile mukundo oboilano wa kibori esile lecha akacha hayo. So tunagemea shetani, shetani toka, shetani toka, lakini wewe mwenyewe ni shetani. Nguo yako ndio shetani. Wewe nguo, toa nguo ndio ukemee shetani. Toa hiyo nguo, oga ndio ukemee shetani. Shetani. Lakini huwezi kemea shetani na wakati wewe mwenyewe umefanana mama wa miaka 80. Na siku hizi hata wa 80 niko na hii area, sitasema ni nani. Kuna mama hapo hii area. Yaani hapo sijui 90 lakini hakubali. Mnamjua? Hapo hii area. Hii area popote. Na ni mkasa. Huyu mama hadi namwangalia mbaya, dangerous. Just tosheka na mke wako. Uko nje ni mbaya. Ni mbaya kabisa. Nataka uishi kidogo.
Kwa hivyo hekima, uwe na hekima katika mambo yote, uwe na understanding katika mambo yote. Try and maintain what that man saw in your life. Try and maintain. Kuna ile hauwezi maintain, lakini try and maintain at least 75% kile kilikuacha. Muulize tu ulipenda nini kwangu, mkiwa katika mood mzuri. Usimuulize kwa mood mbaya. Muulize kwa mood mzuri. Mwambie tu uliona nini kwangu, kwa wanawake 600, kwa wanawake 1000, elfu mia ngapi? Nini tu uliona kwangu mzee? Kama amekula na amefurahi, kama ikiwezekana hapo na vest na umemwekea maji baridi. Kanisa, Bwana asifiwe. Kama unaniona? Inua mkono kama unaniona. Uliona nini kwangu? Muulize. Usikose kuuliza hilo swali. Na ni nini ninapofanya kinakukasirisha? Nini ambacho haupendi kwangu? Atakwambia sipendi hii style ya nywele yako. Orao kama tuta ni yekeja chilaini ta. Yekeja chilaini cho mwana wa form 2, weka hizo line. Kama hiyo ndio atapenda, weka. It's a problem. So weke. Kuna kitu na uniformity. Inaitwa nini? Uniformity, and uniform. Kwa nini mwanaume wa miaka 60 wanamshika na mtoto wa form 3? Na ameweka tu vilaini vidogo vidogo tu. Kwa nini wazee? Simniambie hapo kidogo. Tamaa iko ndio, lakini kuna kitu tunachangia pia. Dressing. Sasa nguo ndefu, hizi nguo unazovaa ni za Mungu, za utakatifu. Weka kitambaa utakatifu, unakuja mbele za Bwana. Mbele ya mwanaume yako mpendeze. Pendeza mwanaume yako, umuokoe asianguke kwa majaribu. Is that clear? Hapana valia uniform mwanaume yako. Hii uniform ni ya utakatifu. Na tunashukuru Mungu, you are very beautiful as women of God. But hii ni ya nini? Ya utakatifu. Mume wako valia yeye vile anataka. Pendeza mume wako, umuokoe na ulimwengu wa mauti. Lakini maombi kanisani, unapoenda mbele za Mungu nini? Kuna mavazi hayo. Is that clear? So nashukuru Mungu. Wacha nifike hapo leo. Nafikiri umepata yako. Lakini wamama, muwe werevu kwa sababu mnabeba familia. Wamama mnabeba familia. Maombi ya mwanaume ya ushindi iko na mama. Mama, una role kubwa katika familia yako. Unapolinda utakatifu, maombi yako kwa Mungu inaendanga straight. Straight. That's why the best intercessors is just women, not men. Men, they can't be intercessors. It can't. Out of 100 intercessors, you only get 2 or 3 men. But intercessors ni wamama. Why? Kwa sababu machozi yenu Mungu anaiona. Mnapomlilia Mungu, Mungu anasikia. Mnapomwaga machozi yenu, Mungu anaangalia kwa nini hawa mama wanalia. Yeremia iseme wanaume waomboleze. Yeremia mlango wa 9 anasema niitie wamama waomboleze. Yeremia mlango wa 9. Bible is very clear.
It does not say call for me men. It says call for me women to cry on behalf of Israel, on behalf of the calamity that has faced the nation. Intercessors. Mama. So that means mama, una weapon kubwa ya kuombea mzee wako afaulu ama akose kufaulu. Sauti yako inaweza weka familia pamoja. Sauti yako. Sauti yako. Sauti yako. Sauti yako. So leo ikiwa siku ya mama, Mungu awabariki sana. Na washukuru wale ambao mko na uniform. God bless you so much because those clothes attract heaven. Hiyo mavazi yenu inampendeza Mungu. Hata katika mfalme wanasema katika ikulu kuna nguo ambazo wanasema hizi ni za kukutana na donors. Kuna nguo rais wetu anajua akienda Marekani hawezi kwenda mkutano wa UN na jeans. Hawezi. Hawezi. Kwa nini? That means this dressing matters a lot. Anapoenda kwa mkutano maalum, mkutano wa rais wenzake, hawezi kuvaa t-shirt ya UDA na kofia. Hawezi. Dressing code. Dressing. Lakini akikuja kuongelesha watu kwa street, yeye anaweza acha shati na aweke kekete. No problem. Kwa katika lugha ya hekima inasema what he is saying is not binding. Katika lugha ya hekima, administrative language inamaanisha what he is saying is not binding. It's not binding. Eti shati yale lechile kafarire rikoko. It is not binding. Mkimfuata sana mfikishe kwa ukuta anasema that was a political statement. That's a political. Hallelujah. Dressing code. Mwanaume unaenda kwa ofisi kutafuta contract. You must know how to dress for you to attract the contract. Unaenda kuona governor, unataka kuomba tenda, lazima uvae vizuri na wanakuchunguza vile unakuja. Do you look like you are able to deliver or you are too poor, you are going to steal? That's why kuna contractor anaendesha pikipiki. Contractor wote lazima anunue gari nzuri, hata kama ni ya loan. Akifika anafika na Prado, basi anaonyesha huyu anaweza. Hata yeye loan. Kama kasabili. To win the trust. Praise God, church. So, wamama, shetani ameingia kwenu na miguu na kichwa na kila kitu. Hapo kwa wamama leo. Kwa mitindo ambao wanavaa, ajui kwamba anavaa nguo ya kufukuza, ya kuvunja ndoa. Nywele mnayonunua iko na maagano ya kishetani. Mafuta hata kama ya Zanzibar iko na maagano. Unaponunua hiyo mafuta kwanza itakase kwa jina la Yesu. Kwa sababu mafuta mingi saa hii inatengenezwa kwa viungo vya wanadamu. Do you know that? Kuna mafuta inatengenezwa kwa viungo vya mama, kutoka kwa matiti, kutoka kwa nini? Put on anything, bless it, sanctify it with the blood of Jesus. Ambia kwa jina la Yesu, anything attached to you is broken. Hata utajipaka mafuta, wanaume wote wanakufuata. Because of what? You are attracting adultery, fornication, kuangusha. Kwa hiyo mission yako, shetani anatumia hiyo mafuta waangushe nyumba za watu. It's a mission. So The market, the devil has put their mark. Kila mahali ameweka mark yake. Nguo ameweka mark, mafuta mark, nywele ya mama mark, kila kitu. Unavaa kitu cha kuattract usherati, mume wako akikuona tu hivi anataka mume mke mwingine. Na ni wewe mwenyewe umesababisha na ujui. Hizo nywele ziko kwa market. So kabla ushuke, takasa kwa jina la Yesu. Itisha damu ya nani? Yesu. Nywele, nywele. Kuna ile inatoka Indian Ocean, kuna ile inatoka Pemba, kuna ile inatoka Atlantic, kuna ile inatoka Lake Victoria katikati. The Queen of the Sea. Nywele na iko na assignment ya kuvunja nini? Nyumba. So unaingiza mume wako spirit yako kuwa nayo, na wewe umesababisha na hujui. So mambo mengi unalaumu wanaume, lakini ni nyinyi mko na nini? Na those magnets. That's why kitabu cha Petro cha mlango wa 3 maandiko yanasema katika urembo wenu, First Peter chapter 3. Katika mapambo, usiwe tu na mapambo ya nje, kuwe na mapambo pia ya ndani, utu wema inayompendeza Mungu. Kwa hivyo nikimalizia ni kwamba ni siku za hatari. Tunaishi siku za hatari. Ambia mwenzako tunaishi siku za hatari. Mafuta unanunua ni hatari. Ambia jirani, mafuta unanunua ni hatari. Wewe unapojipaka mafuta na iko na mwanamke uchi, unafikiria hiyo mwenye aliweka hiyo mjinga? Do you think ni mjinga? Unanunua mafuta iko na kichwa nusu. Ni mjinga aliweka kichwa nusu? Na unafurahi kujipaka. Unaona sehemu moja ingine imefichwa. Kwa nini imefichwa? Hauna akili ya kujiuliza kwa nini sehemu nyingine imejificha? So vitu vingi shetani ameweza kufanya nini? Kuvikomboa. Lakini kuna mamlaka katika jina la nani? Kristo Yesu. There is power in that name. So namaliza na kusema kwamba tuwe watchful. We are living difficult, dangerous days. Tunaishi siku za hatari sana ambazo huwezi amini chochote. Huwezi amini mtu. Huwezi amini rafiki. Mama mjinga anatuma rafiki yake kwa mume wake. Unaona sasa? Baadaye rafiki anaiba mu. Siku za hatari. Siku za kampeni. Shetani hapo kwa kampeni kwa sababu siku zake zimekwisha. Ambie jirani yako, shetani hapo kwa kampeni. Kwa sababu siku zake zimefanya nini? Zimekwisha. So hapo kwa kampeni ya kuhakikisha kwamba analeta wengi upande wake. Hapo kwa hiyo kampeni. So tuishi katika maombi, tuishi katika sala, katika kufunga na kusoma neno lake, na tutajua mema na mabaya. Na Mungu anatupenda sisi sote. Tulinde nyumba zetu. Pana tukaa wiki kwa nyumba yako ati nitatoka, utatoka aje nani? Ule mtu unaona anaanguka kwa mtaro unamchukia, kuna mtu anampenda mahali. Sene sebono masa hata hakuna kombozi. Ne wako chukia kabisa. Wanawake, mama, Bwana asifiwe. Huyu anaanguka kwa mtaro huyu unasema hawakafu na huku na hawakalo na wasi. So kama umebahatika huko na ndoa, chunga ndoa yako. Elekeza watoto wako. Elekeza watoto wako. Vile nimesema wamama, watoto wenu wafunze kupika, wafunze kutunza familia zao. Hata kama anafanya kazi, kuna Kuna kazi ya maid na kuna kazi yako kama mwanamke. La mwisho ambalo nakwambia mama, na ulisikia kabisa. Chakula, wakati huo unapika chakula, harufu yenyewe chakula inapelekaka kwa mume wako ndio harufu yako. Kwa hivyo mwanamke ukipea maid apike mume wako kila wakati, unaweza kujijazia. Simama. Tulikuwa hapa na kesha Ijumaa na Mungu ametenda mambo, nimeshapata ushuhuda, Mungu ametendea watu. Kama ulikosa kesha, bahati mbaya sana. Kama ulikosa kesha, bahati mbaya sana. Watu wamefunguliwa, watu wamepona, kuna ushuhuda mkubwa. So leo nitaomba tu kwa maombi. Naamini kwamba huyo moto bado unawaka. Tupendane kwa ndani, tusipendane kwa juu, kwa ndani. Sisi sote kama kanisa. Nashukuru kuna mama pastor hapa, mama Kenneth, Mungu akubariki, tutasalamia baadaye. So kwa sababu leo ni siku ya wamama, nataka tupate wimbo. I just want you to pray for the family. Family is under attack. Family is under attack. There is a lot of separation. There is a lot of divorce. Na hiyo ni ujanja wa shetani. Niletee watoto, nataka kanisa nzima tupige magoti kuombea tu familia leo. Baba, katika jina la Yesu, ukasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Nikiwa mtumishi wako, e mfalme, na wainua watoto wote mikononi mwako, uwalinde, uwapiganie, uwalinde na madhabahu ya kishetani, maroho za Illuminati, maroho za LGBTQ ambazo zinasukuma kwa watoto, ninazikemea, ninazing'oa katika jina la Yesu Kristo. Baba, natuma neno lako hata kwa watoto ambao wako karibu nasi. Natuma neno la uponyaji kwa wale wako hospitali. Wewe ni Jehova Rafa, Mungu unayeponya. Baba, ninakusihi uchunge maisha ya watoto wetu, uwaepushe na ulimwengu huu wa anasa, uwaepushe na tamaa za ulimwengu huu. Baba, linda watoto wetu, linda watoto wetu, linda maisha yao, linda hatima yao, linda nyota zao. Baba yangu, ukiwa juu mbinguni, uso wako uwe juu yao, pamoja na walio nje na wafunika na damu yako. Nakemea ujanja wa shetani, macho mbaya, tumbo kufura, tumbo kuchafuka, kunyongwa usiku, katika jina la Yesu Kristo ikapate kutoka. Yesu, ukiwa mchungaji mwema, maisha ya watoto hawa na kabidhi mikononi mwako. Uwalinde wanapotoka, wanapoingia, vyakula wanavyokula na vibariki kwa jina lako, maji wanayokunywa na bariki kwa jina lako, kwamba iwe maji ya uhai na iwe chakula ambacho kimetakasika. Asante Bwana wa majeshi, wanaposimama ni kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, watu waseme amen, amen, amen.
To pray for the family. Pray for your husband. Pray for your wife. Kuna uongo mwingi katika ndoa. Kuna uongo mwingi, kuna kusalitiwa. Shetani ameleta silaha zote kupiga familia. Let us pray for the institution of our families. Let us pray for our marriages. Enda kwa magoti, ambia Bwana, wewe ndio mwanzilishi wa ndoa. Wewe ndio mwanzilishi wa familia. Today we commit our families into your able hands. Inua sauti yako kwa jina la Yesu. Ndoa yako wakati mnakosa kuaminiana. Wamama lia kwamba Mungu utafungua milango, uliumba mtu mume na mtu mke, na ukasema mtaishi pamoja na maombi yenu yatazaa baraka katika jina la Yesu. We dedicate this day for the family. Hakuna mwanamke msharati atafaulu, kwa sababu the moment unaingia pale, shetani anaiba nyota yako, shetani anaiba ufanisi wako, shetani anaiba mafuta ya kufanikiwa, shetani anaiba mafuta ya kubarikiwa, anaiba kupitia kwa kutokuaminiana, anaiba kwa kutokuwa waaminifu, anaiba kupitia kwa usharati. Hakuna pesa itajenga familia. Hauwezi ukapeleka shule mtoto na pesa ya usharati, na huyo mtoto hatafaulu. Usharati ndio silaha kubwa shetani anatumia kinyume na kanisa. Usharati ndio weapon kubwa. It's like an atomic bomb in any family. That family cannot stand when that spirit has entered there. Let us pray against the spirit of adultery. Usharati.
Baba tusamehe. Yesu tusamehe. Yesu tusamehe. Baba utusamehe. Katika jina la Yesu Kristo. Pray, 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 pray. Somebody cry for the family. The state of the family. The state of the family. In the name of Jesus Christ. Amen. Baba yetu, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje hapa duniani kama uko mbinguni. Siku ya leo Mungu, ninainua familia ya kanisa lako mikononi mwako. Yesu, unasema unakuja kuchukua kanisa, na kanisa ni kama bibi harusi. Kanisa ambalo ni safi takatifu, lisilo na kunyanzi, lisilo na matope, lisilo na takataka. Ndilo kanisa unakuja kuchukua, mwana wa Mungu. Utusamehe, uturehemu, utusafishe na damu yako, mwana wa Mungu, tuweze kukupendeza. Maombi yetu yakanukie kama manukato masikioni mwako Bwana. Leo kanisa linaomba lakini hakuna majibu. Kanisa linaomba lakini uwepo wako uko mbali kwa sababu ya dhambi ya usherati. Tunatubu katika jina la Yesu. Tunatubu katika jina la Yesu. Tunatubu Mungu wetu. Tunatubu Masia. Tunatubu Imanueli. Baba utusamehe. Baba utusamehe. Yesu tusamehe. Bila wewe hatuwezi. Bila wewe hatuwezi. Bila utakatifu hatuwezi kukuona. Bila utakatifu hatuwezi kukupendeza. Baba tusamehe. Watu Baba wamefanya uzinzi wa kiroho, watu wamefanya uzinzi wa kimwili, dhambi ambazo Baba anachukia. Tusamehe, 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 tusamehe. Leo nakabidhi siku mbele zako, ikiwa ni siku ya wamama, e Mfalme, tunakulilia kwa ajili ya familia. Okoa familia, rejesha familia, jenga familia, linda familia, tetea familia. Baba, naombea wasichana wetu, naombea wale ambao waume zao wameenda, ninawaombea urejesho, wala hawajaoleka, ninawaombea milango ya ndoa ifunguke, milango ya ndoa ifunguke, milango ya ndoa ifunguke, milango ya harusi ifunguke, milango ya harusi ifunguke katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama uone vile watu wako wanavyofanana, wanaishi bila kibali, wanaishi bila kibali, wanatembea wakiwa kavu kwa sababu wamejinajisi, wamejinajisi kwa miili yao, wamejinajisi kwenda kwa madhabahu isiyokupendeza.
Wamejinajisi kwa kupeleka pesa zao kwa madhabahu chafu. Baba tusamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe. Baba, wewe ni Mungu, hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna wa kufananishwa na wewe. Unasema utamlipa mtu kadri ya matendo yake, utamlipa mtu kadri ya matendo yake. Matendo yetu ni maovu. Baba tusamehe. Naombea familia urejesho, naombea familia upendo, naombea familia umoja, naombea familia umoja, naombea familia upendo karejee, upendo ule wa kwanza, upendo ule wa kwanza, upendo ule wa kwanza. Mungu rejesha, Yesu rejesha, Roho rejesha. The first love have departed from the family. God, I pray that you are going to restore it today. I'm praying that you are going to heal the marriages today. You are going to heal them, even those who are watching me. Wale wanaonitazama Mtakatifu, wanapotazama e Mfalme ibada hii, wanaponiona kwa jina la Yesu, maana mkono wako sio mfupi. Naombea familia zao, naombea ndoa zao, naombea vijana wao wa kike na wa kiume, kwamba watapata ndoa zao ambazo zimetoka kwa Mungu. Unasema mke mwema anatoka kwa Mungu. Baba, saidia vijana wetu wapate wake kutoka kwako, maana wakipata wake kutoka kwako, mipango yako itatimia katika familia zao. Asante, maana unawaponya na magonjwa mabaya, unaua kiu na tamaa mioyoni mwao, na ua kiu ya tamaa, na ua kiu ya ulevi, na ua kiu ya usherati, na ua kiu ya kumangamanga katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu madhabahu yote ya Revival popote ilipo, I make declaration today. I declare that you are going to restore the family. You are going to restore the first love. You are going to restore the first unity. You are going to restore the unity of the family for the glory of your name. Baba, asante kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Piga tu Bwana makofi mazuri.